Komu. Nimesimama kwa hii bunge yetu ya Manyatta kuongelea kwanza mambo ya SHA. Hakuna mtu anajua wakati wa kugonjeka, hakuna mtu anajua ugonjwa itapiga hodi lini. Ile kitu iko ni kudhulumiwa na mambo ya health insurance. Health insurance imekuwa ni pahali ya kuiba pesa ya wananchi.
Saa.
Pesa ya wananchi inaibiwa through health insurance. Kuna kitu inaitangwa pooling of money. Pooling of money ni wakati wewe unatoa lakini hujagonjeka, lakini bado unaendelea kutoa. Lakini baada ya mwaka kama hujagonjeka bado pesa yako haitarudi. Yote ni ukora.
Kora.
Saa hii tunaenda unapeana ID yako, ukishapeana ID yako wanaangalia M-Pesa yako, wanaangalia PIN yako, alafu wanakuambia utalipa 2,000 kila mwezi. 2,000 kila mwezi ukihesabu kwa mwaka ni kama 36,000. 36,000 utapea serikali 36,000 na hujagonjeka. Ukienda kwa mahospitali hawataki kutibu. Hakuna mikataba inaingiana yote serikali, mikataba yote ya serikali, hospitali za kibinafsi zote zinaogopa. Kwa sababu watakutibu lakini hawajui kama watalipwa. So tunaomba serikali waache ulafi, waache ukora,
We kabisa.
waache ukora ya pesa yetu, watupe haki yetu, waturudishie NHIF yenye ilikuwa.
Wache.
Sisi hatukusema tumechoka nayo. Hao ndio wanataka, wao ndio wameamua tuchoke na NHIF. Sisi kama Wakenya hatukusema tumechoka nayo. Turudishie NHIF yetu, tulipe vizuri, na mwaka ikiendelea penye tunaona SHA itabaki na wenye wanalipa na serikali through payslip, kwa sababu hawana njia nyingine, pesa inakatia huko juu. Lakini ukiangalia kulingana na news ya jana, watu wanaenda wakipunguka kulipa SHA. Sijui kama ni SHA Shakahola something like because watu wanaumia wakiwa nayo, imekuwa Shakahola. So tunaomba turudishiwe NHIF yetu.
Mrudishiwe.
Tumekuwa na NHIF imetusaidia. Ukienda watoto wa shule walikuwa wanatibiwa kule na NHIF, saa hii mzazi anagharamika. Mtoto akirejea shule unapigiwa simu kuja uchukue mtoto wako. Haya, ukienda hospitali kitu ya kwanza kuulizwa, hata uulizwi kama umegonjeka wapi, unaulizwa uko na kadi ya wapi. Ukisikiza ni SHA unaambiwa ngoja pale, ngoja kwanza tuone. Saa hii so kama tunaenda go slow tukose kulipa NHIF, SHA, serikali turudishie haki yetu. Na ni kweli kwa sababu hata saa hii university HELB imerudi, lakini serikali haitaki kutangaza imerudi kwa sababu aibu yenye ilikuwa inataka kufanya ya burden imekataa kufanya kazi. Tunataka maendeleo, lakini tutaki kupewa maendeleo na kijiko yenye hatufai kupewa.
Kabisa.
Kuna maendeleo tunapewa ya kijiko yenye hatuelewi. Haifanyi public participation, hatufanye public views, hatuchukuliwi, ni kupewa na nguvu. Kuita wakora huko Wahindi wakuja wafanya maneno hapa, kuja kuuza airport iliteresa, hata isha inaenda inarudi tu NHIF. So tunaomba serikali penye tunaelekea iache kutupea maneno ya kupiga siasa nayo, kwa sababu kila mwaka inatoa kitu mgeni. Siasa saa hii penye inaelekea, tunataka ukombozi. Hatujasahau Juni last year Kenya kilitendeka. Sisi ni wale tulikuwa na bado tutakuwa. Sisi ni wale tulikuwa na bado tuko. Tunaomba serikali tusikie, iache kusikiza wakora wengine wezi, itusikie kama sisi wananchi.
Wote ni wakora.
Sisi wananchi tusikie, isipotusikia itatupata hata sisi tunapenda kusikiza haki zetu.
Iwe.
So sisi kama Wakenya hakuna mtu aumii na hatutaki tuendelee kuumia. Wao wanatafuta viti, hawashughuliki na Wakenya saa hii, ni viti tu wanatafuta. So naomba Wakenya tusiitikie kufinyiliwa, tukuwe na kimoja wakati tunaongea mambo ya kikwetu Kenya, tuache kushughulika na mambo ya nchi ya nje, tutengeneze shida zetu hapa, tutengeneze mienendo yetu, na wanasiasa wetu waache kuwa wakora na pesa zetu.
Waache kukua wakora sana sana ma MP.
Waturudishie haki zetu, waturudishie haki zetu, mara tutapatana hapo mbele.